Inua imani yako, chukua dakika 5 za imani, niombe pamoja nawe maombi ya kuombea kibali. Kibali ni jambo muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Ili uweze kufanyikiwa kwenye jambo lolote, unahitaji kibali. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako, utaona wepesi na mpenyo. Unahitaji kumwomba Mungu kibali. Kibali kinafananishwa na nyota. Kibali ni hali ya kukubalika kirahisi. Mtu asiyekuwa na kibali atakataliwa kwenye kila jambo. Jambo ambalo wengine wanapita kirahisi, yeye atazuiliwa. Tunahitaji kibali. Kibali ndio kinatupa wepesi na mpenyo. Omba pamoja nami maombi ya kibali. Vibali vimetofautiana. Mwingine anahitaji kibali cha kazi, mwingine anahitaji kibali cha ndoa, mwingine anahitaji kibali cha afya njema, mwingine anahitaji kibali cha kukutana na watu muhimu kwenye maisha yake, mwingine anahitaji kibali cha kuweza kukubalika kwenye interview fulani au kwenye jambo fulani. Kwenye kila jambo unalofanya, hata biashara na mengineyo, inahitaji kibali. Kibali ndio kinaweza kafanya mtu akaacha huyu akaja kwako, mtu akaacha upande huu akahamia upande wako, mtu akaacha kwenda kununua kwa huyu akaja kwako. Ni kwa sababu unahitaji kibali. Kibali cha kinywa ndiyo ni yale maneno unayozungumza yaweze kukubalika. Biblia inasema hivi, maombi yangu yapate kibali mbele zako. Kumbe kuna maombi ambayo yanaweza kawa naombwa na hajapata kibali mbele za Mungu. Kumbe tukiomba pia tunahitaji kumwambia Mungu, tunaomba maneno yetu yapate kibali. Maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu yapate kibali. Omba kibali. Kibali ni kitu muhimu sana. Unaweza kuona ni jambo la kawaida. Unajua kuna roho ya kukataliwa. Kuna roho ya kukataliwa kabisa. Mtu unaweza kawa umewekewa roho ya kukataliwa. Kila jambo unakataliwa. Muonekano wako, CV zako, elimu yako na hata uzoefu wako unaweza kukataliwa, ingali unastahili kabisa kuwepo mahali fulani. Lakini kuna mtu mwingine akawa chini yako kwa kila kitu, yeye akakubaliwa. Ni kwa sababu yeye ana kibali, wewe hauna kibali. Kuna wengine adui ameweka uharibifu hata kwenye tafsiri za sura zao. Yaani sura yako mtu akikuangalia anaweza akakutafsiri tofauti na ulivyo. Yaani akakujaji kwamba uko hivi na hivi na hivi, ingali ndani yako hauko hivyo. Ni kwa sababu adui ameweka giza ndani yako na nuru haionekani tena. Unahitaji kibali cha sura. Unahitaji kibali cha muonekano. Vile ukionekana, kibali cha Mungu kiseme wewe ndiye. Kibali. Omba kibali. Omba kibali. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami nainua imani yangu. Ninaomba kibali. Nakataa roho ya kukataliwa, roho ya kuzuiliwa. Iniachie kwa jina la Yesu. Ninaomba kibali cha kila jambo katika maisha yangu ya kila siku. Bwana Yesu, kama kuna mahali nilikosea na kibali kikaondoka, ninaomba rehema na msamaha. Ninaomba unitakase ili kibali changu kikaonekane katika jina la Yesu. Ninaamini ninapoomba napokea, nami naomba malaika wanaohusika na utakaso basi wanitakase ili kibali changu kionekane. Nakataa kukataliwa, nakataa kuchukiwa, nakataa kuonewa na kuzuiliwa mahali ambapo nastahili kwa jina la Yesu. Basi inua imani yako, inua mkono wako, nataka nikuombee. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameungana nami katika maombi haya. Imani yake yote anaamini kwamba Mungu ndiye mponyaji wake na anasadiki katika jina la Yesu. Haijalishi yuko kwenye dhehebu gani, kwenye imani gani na anapitia hali gani. Mungu usiye na upendeleo wala mipaka, unaweza kutana na mtu huyu. Najua kuna wale wanatumia nyota za watu, nami nenda kila kinyume na kila adui anayetumia nyota yako, anayetumia jina lako, anayetumia nafasi yako au kiti chako, akuachie kwa jina la Yesu. Kila mipango ya shetani iharibike juu yako na iteketee, isifanyikiwe. Neema ya Mungu ipande na ikuinue katika jina la Yesu. Ewe adui unayetembelea sura ya mtu huyu, unayetembelea miguu yake, hatua zake, na kuapisha, toka kwa jina la Yesu. Toka chia kibali cha sura, toka chia kibali cha sura. Uko mtu mwingine unaahidiwa ahadi hazitimii, na komboa kibali chako cha jina, na komboa kibali chako cha jina lako. Jina lako likionekana, watu wakapate uamsho na wepesi wa kukuamini. Roho ya kutokuaminika ikuachie. Roho ya giza inayokuvaa na kufanya ukataliwe ikuachie. Kuna watu mwanzoni wanaanza kukupenda, baadaye wanakuchukia, wanakuwa maadui zako wakubwa. Na kuombea kila nguvu ya giza inayokula kibali itoke ndani yako. Ewe adui, na kukemea, toka, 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 toeka kwa jina la Yesu na kufungua. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Kibali chako kikang'ae, kibali chako na kuombea. Pokea kibali mahali pote unapoenda, pokea kibali ukakubalike, pokea kibali ukapokelewe vizuri, ukakubaliwe, ukakubaliwe. Hilo jambo ambalo unatamani liweze kufanyikiwa, unahitaji kuna jambo lako lifanyikiwe, limekuwa na upinzani mkubwa, kila likitaka lifanyikiwe mambo yanaharibika. Na kuombea kibali, pokea kibali cha kufikia hatima yako. Unajua kuna watu wengine wanaanzishaga mambo hayafiki mwisho kwa sababu adui anaiba vibali vya utimilifu wa mambo. Na kuombea kwa jina la Yesu, kibali chako kiinuke sasa, kila jambo likatimie, kila jambo jema unaolianzisha, kila kazi njema inayoanza ndani yako ikatimie, ikatimie. Kibali kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kampuni, kwenye ofisi, pale unapofanyia kazi, pokea kibali kwa watu wanaokuzunguka. Nakataa kuchukiwa, nakataa kuonewa, nakataa kukataliwa. Toka roho kukataliwa, toka roho kukataliwa. Kila unaotumia nguvu za giza ili kuiba nafasi yako, ili kukufunga na usionekane, yote anayekuchafua natuma moto kwake, apigwe kwa jina la Yesu, apigwe kwa jina la Yesu. Wengine kwenye mahusiano, mahusiano hayafiki mwisho, lazima tu yavurugike. Ewe pepo toka, shindwa kwa jina la Yesu. Na amuru mwachie mtu huyu, moto kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Mungu inapita ndani yako, hiyo nguvu ya Mungu inapita ndani yako. Mwingine unasikia kupiga miao wakati unapoombea kibali, maana kuna vitu vinakuachia, kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinaungua. Toka kwenye mwili huu, toka kwenye vidole hivyo. Kila nguvu ya giza na amuru ikuachie. Yeyote anayetumia pete za kichawi ili kutumia nyota yako au kibali chako, moto. Kama umevikwa pete ya giza, na ivua katika ulimwengu wa roho. Kuna pete za giza watu wanavikwa, ambazo unaenda mahali popote watu wanakuona wewe hufai. Toka kila pete ya giza na ivua ndani yako. Kila nguvu za giza, kila roho ya kuchafuliwa, toka. Kupakwa uchafu surani, toka kwa jina la Yesu. Waliokupaka matope kwa njia ya ndoto na mawazo, chomoka, toka. Mwachie mtu huyu, achia kibali chake, achia kibali chake, achia kibali chake. Nafungua kibali chako, nafungua kibali chako, nafungua nyota yako, nafungua nyota yako, nafungua nyota yako. Nenda kang'ae sasa, na kutakasa na kufungua, ukafanyikiwe, ukapenye, ukakubaliwe. Toka kila nguvu za giza unayezuia kibali, toka, cha kubaliwe kwa jina la Yesu. Hata kwenye ndoa, mwenza wako anakuchukia bila sababu, magomvi ya kila siku kwa sababu kibali hakipo. Aoni sura yako ya kwanza, anaona sura nyingine. Navua kila sura ya giza ambayo umevikwa, kila vazi ambayo sio la kwako, nalivua kwenye sura, nalivua kwa jina la Yesu. Wengine mna watoto wenu wanawasahau, mna ndugu zenu, wengine kuna watu mliwasaidia kwenye maisha lakini wamewasahau. Ni kwa sababu adui ameiba kibali na kukuvisha sura ambayo sio ya kwako. Na kutakasa, takasika kwa jina la Yesu. Neema Bwana na ikufungue, kubalika kwenye kila jambo, kumbukwa. Kila aliyekuwa na namba yako, aliyekuwa na jina lako akukumbuke. Kibali, kibali cha fedha, kibali cha kutumiwa fedha, kibali cha kupokelewa, kibali cha kutafutwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Natuma malaika wa kibali wawe juu yako. Pokea, pokea malaika wa kibali, pokea kwa imani. Malaika wa kibali, malaika wa kibali, malaika wa kibali, malaika wa kibali, malaika wa kibali wawe juu yako na kutabiria kuanzia sasa ukang'ae na ukakubaliwe. Chochote ambacho kilikuwa mwanzo kina upinzani kiwe mwisho. Usiogope, inua tena imani yako, inawezekana. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Unasikia kufunguliwa na unasikia imani yako inaongezeka. Usikate tamaa, endelea kuomba. Usiombe alafu ukakata tamaa. Omba bila kuchoka. Mungu wa mbingu na nchi atakusaidia. Usiogope, haijalishi umeanguka mara ngapi, umekataliwa mara ngapi, bado neema ipo. Unatamani kuungana nami au kujiambatanisha pamoja nami kwa sadaka yako ya hiari? Karibu kwa sadaka yako ya hiari ya kupenda, sio lazima. Na sadaka ni chochote ambacho unawiwa kujiconnect na ibada hii. Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka, hiyo inaishia na 91, jina ni Godwin Ndelwa. Kwa wale ambao mko Kenya, iko namba ya Kenya ambayo unaweza nikakutumia. Lakini wewe ambaye uko Tanzania na nchi zinginezo ambazo zinawezesha kuachilia sadaka yako, karibu kwa namba hiyo iliyoishia na 91, jina ni Godwin Ayubu Ndelwa. Na wewe ambaye uko Kongo, iko namba ya Kongo ambayo unaweza kujiunganisha nayo. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Mitandao yote ya kijamii andika Maombi ni Dawa au andika Maombi Tiba. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.